Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibra, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa anaonekana hajatishika na tishio la Zuchu kuhusiana na kuwapeleka mahakamani baada ya Zuchu kuonekana kama media Wasafi hawana content, kila siku anamzungumzia yeye na ndoa. Anasema kwamba Zuchu nimechoka kila siku ndoa ndoa, hatuli vikashuka. Sasa Juma Lokole bwana hapa aliposti na kuambia mashabiki zake kwamba tukutane kwenye mashamsham kuanzia saa 5 mpaka saa 8. Alafu akaambatanisha wimbo wa Wale Wale Diamond Platnumz, wa Zuchu featuring Diamond Platnumz. Manake watu wanasema kwamba Zuchu, Juma Lokole ni mgomvi kweli kweli. Na niwakumbushe tu kwamba Juma Lokole pamoja na Zuchu walikosana na wakaombana msamaha juzi tu hapa. Lakini sasa hivi tena unaona tena hao hao Juma Lokole na Zuchu kimeumana tena. Sasa hapa Juma Lokole bwana baada ya kuwa amesema hivyo, kila mmoja amecheka kweli kweli kwamba Juma Lokole yani ni ugomvi kwake ndo kitu anapenda. Huyu akaja akasema pia kwamba mmechambwa kisa kuolewa, kwamba mmechambwa kisa kuolewa, mmechambwa kisa kuolewa mtu wakati kutwa kuomba aolewe hadi alituma Idi Santos alimtuma Idi Santos, jamani mwambieni kakenu anioe, dada anateseka sana na kuolewa. Diamond Platnumz aoe mtu vishavu vya usoni sijui vimekaaje, star mkubwa lazima uwe na demu mkali na sio kama Zuchu. Kwanza kwamba yani wewe bwana mwanaume mzima kila siku unamsema Zuchu du. Kuna sehemu hapo kwamba kuna sehemu haupo sawa ndugu yangu Juma Lokole. Alafu Zuchu ni mwanamke mzuri sana, sio lazima aolewe na Diamond Platnumz, hata mimi nipo. Juma Lokole akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba we koma nyo. Anasema nimemsema wapi? Nionyeshe nilipomsema kenge maji wewe. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mimi nakwambia ukweli, kila siku kumsema Zuchu kwa mabaya tu, wakati mwingine huo unamsema kwa mazuri yake pia unazingua sana. Kwani Zuchu amekukosea nini mzee? Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Kalimwage Mwaya anasema mie nimejisogeza kitandani kabisa kwa ajili ya kusubiria umbea. Huyu akaja akasema kwamba yani sasa hivi bwana sipendi mashamshamu kwa sababu ya Juma Lokole. Wasafi sijui imekuwaje, wanashindwa kuajiri watu waliosoma utangazaji, wanaajiri machawa na wambea kuendesha vipindi du. Anasema kwamba Allah aturehemu, akurehemu Dida, kiukweli tunakumisi sana sisi mashabiki zako. Juma Lokole akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hata marehemu mlikuwa mnamsema na mpaka anafariki hamzungumzi naye. Anasema leo kawa mwema du. Anasema kwamba hebu punguza makasiriko baby, huu mbea ni wetu sote, kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Juma Lokole amejibu hapo watu kwa sababu kwamba mwanaume mzima ujinga tu. Kwa sababu bila sema ukweli sometimes mnakera sana bwana, kila saa mna ulizia tu kuhusiana na ndoa ya Zuchu, mara atolewa lini? Basi oleweni nyie basi. Akasema kwamba mwambie ndio haolewi. Anasema kwamba tena ndoa haiombwi hadharani, inaombwa chumbani. Yeye kaja hadi kwenye vyombo vya media kuomba ndoa. Priscilla wa juzi tu leo imo. Huyu akaja anasema pia kwamba kwa kweli mahasidi watu wamesema ni maarufu kabla hata kwamba kwa kweli mahasidi watu wamesema ni maarufu kabla hata hawajazaliwa. Kwa sasa kama mwambieni King'ang'a hakuna ndoa, anasema kwamba Priscilla kaja juzi tu, leo yeye anaolewa. Kwa sasa kwamba ila wewe Zuchu bwana na matatizo kiukweli, ulitangaza mwenyewe kwenye vyombo vya habari tena hicho hicho kipindi cha Mashamshamu, na ukasema ikibidi wafanyakazi wakusaidie, wachapishe hata t-shirt ili ombi lako la kuolewa lifanikiwe, lisikike kwa bwana wako. Sasa kosa la Juma Lokole ni nini hapo? Na ulisema umekuwa kwenye uchumba sugu, au sio wewe? Unataka ndoa. Sasa kinachokufanya una paniki ni kitu gani? Anasema bidada, na wakati wakati mwenzio hajakuongelea kwa ubaya, wewe una matatizo, nakwambia kabisa.
Ndio maana bwana ako naye hakuoi pia vile vile, maana ungekuwa mzuri undani wako wala Nasibu asingeona kazi kukuoa, ila una shida wewe na unaijua anaijua mwanaume wako. Sisi huku nje hatuijui, ila una matatizo wewe na unafata huruma kwa mashabiki zako hovyo kabisa. Yakasema pia kwamba unamnyanyasa yule binti wa watu Juma Lokole. Anasema kuwa na Diamond Platnumz zimekuwa sumu na jamii inaamini maneno ya Mange Kimambi na Maimartha, kwamba na jamii itaamini maneno ya Mange Kimambi na Maimartha kuwa unatumika kusambaratisha mahusiano yao. Tafuta content nyingine na mashabiki tutakusikiliza tu, Juma Lokole. Juma Lokole akaja akasema, he, unajua unachokizungumza? Akasema pia kwamba anachozungumza ni kwamba hizo stories za Zuchu na Diamond Platnumz hazina afya wala hazina maslahi. Anasema kwamba kwa sisi wasikilizaji wala taasisi, labda kwa waliokutuma Mama Dangote na Isima. Kwa sababu kwamba kwa nini Diamond Platnumz hakemei haya manyanyaso anaofanyiwa Zuchu wakati yeye ndo bosi hapo Wasafi? Anasema kwamba msimbebeshe Juma mzigo, msimbebeshe Juma Lokole mzigo bure. Anasema kwamba wakati mhusika mkuu ni Diamond mwenyewe. Kwa sababu kwamba ukiona mpenzi wako hakutetei kwenye jambo fulani kama hili, basi jua muda wowote penzi linakufa. So mhusika anatakiwa ajiongeze mapema. Huyu akasema pia kwamba kama leo Juma hamposti Ali asijui. Anasema kwamba Juma Lokole na Zuchu damu damu nie nawapenda. Kwa sababu kwamba bila ya kumuongelea Zuchu show yenu haitoboi. Ngo. Anasema kwamba lakini safari hii sheria itahusika. Mbwa ninyi, in Zuchu's voice.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.